Mtazamaji wa Mbalizi TV, kama tulivyokuambia kwamba habari zote zinazohusu Mbalizi utazipata ndani ya chaneli yetu ya Mbalizi TV. Nipo shina namba 5 dogo Mlimaleli. Nipo na kamanda wa sungusungu, tutazungumza kuhusiana na masuala ya ulinzi katika mji wetu wa Mbalizi. Kama viongozi walivyotuagiza kwamba tuhakikishe tunaimarisha ulinzi, na kauli yetu mbiu ni Mbalizi huwa tunaitikia usalama kwanza. Habari yako kiongozi?
Salama tu, hali yako?
Wapenzi na watazamaji wa Mbalizi TV wangependa kujua kwa majina yako.
Majina yangu naitwa Alinani Lameck Mwakijengere, au kwa namna nyingine naitwa Alinani Lameck Mwakikambaku, ambalo ndio jina pekee ambalo linafahamika hasa katika mitaa hii.
Labda sasa kiongozi wa sungusungu ungetuambia ni changamoto gani ambazo zinawakabili?
Ni changamoto nyingi ambazo zinatukabili kufuatana kwamba katika kazi zetu tunazozifanya tunajua kana kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya ulinzi wa raia pamoja na mali zao, lakini watu wengi huwa wanadhani kana kwamba tunapofanya kazi hii tunafanya kwa manufaa yetu. Haya tunafanya ni kwa manufaa kwa kila mmoja. Hatuna mshahara wala hatupati kitu chochote, ila tunajitolea tu kwamba kwa sababu tunapoona kwamba majirani na wengine huwa wanapobakwa, wengine wanafanya nini, huwa wanajisikia vibaya. Lakini tangia tumeanza hii kazi, sidhani kana kwamba kuna jambo lolote ambalo limeweza kuonekana. Kitu kikubwa tu ambacho tunashindwa kuweza kuelewa ni kwamba tunapochafuliwa majina kwamba tunaibiwa hela, sijui wasungusungu watanyang'anya hela, sijui kwenye mashina mengine, lakini si kana kwamba shina langu ninalosimamia mimi.
Lakini labda kwenye shina lako kuna watu wa hali tofauti. Je, kuna watu ambao wana uwezo mkubwa na wengine wana uwezo mdogo? Ni wote wanatoka kwenye kulinda au na kwenyewe ni kuna kubagua bagua?
Ni sawa kabisa swala lako ndugu mtangazaji, ni kwamba si wote. Kwanza tumechagua, kuna baadhi ya wengine wazee, wengine ni wastaafu na wengine ni uwezo hawana. Sasa kuna wengine ambao ni matajiri kwa kweli, wanaona kwamba tunaojitoa sisi ni sana kwamba sasa tunawafanyia wao kazi, lakini huwa tunawapa changamoto sana vijana ambao tunalinda nao kwamba acheni tusifanye kazi, tufanye kazi kufuatana kwamba sisi ndio tunaelewa kama sisi waizi, lakini tufanye kazi kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini hasa kikubwa tungeiomba hata serikali yetu pia iweze kuangalia hawa walinzi wa sungusungu wanalinda bila mshahara, hata posho hamna. Kitendo hicho kina nani vibaya sana hawa wanaolinda. Tunazidi kuwaomba sana hawa kwamba vijana, hebu jitahidini tuweze kuwa katika changamoto kwa ajili ya kwamba sisi tunalinda taifa letu.
Mpenzi mtazamaji, ni mimi mtangazaji wa Mbalizi TV nikiwa usiku wa manane mitaa ya Mlimaleli, nipo na makamanda sungusungu ambao wamejitoa kwa hali na mali kuhakikisha usalama wanauweka wa kutosha, ili hali watu wasipoteze mali zao, watu tulale kwa amani na uhuru. Lakini yamekuwa ni malalamiko mengi kwa mitaa mingi kwamba watu ambao wana uwezo huwa hawatoki kulinda, na wanadai ya wasungusungu kwamba hao ndo wanakuwa chachu ya kuanzisha maneno kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba sungusungu huwa wanaiba, sungusungu huwa wanawahalasi watu. Lakini mimi nikuhakikishie Mwanambalizi, mimi nipo eneo, nipo na sungusungu, nimeona utaratibu wao wa kazi mwanzo mpaka mwisho. Hivyo basi nikuombe muda uliopangwa wa kurudi nyumbani urudi, ili kuepusha hizi rabsha rabsha zinazoweza zikajitokeza. Endelea kufuatilia Mbalizi TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram na YouTube. Ukienda Facebook utakuta Mbalizi TV ina rangi nyekundu, YouTube pia ni hivyo.